Hello, everybody. Good evening. We are so excited, very excited, and thanks so much for welcoming us. This is Ushindi Choir, and we have some of our leaders, but another one, they are not here. They went to work. You know, it's Friday. Yeah, so they went to work. And so this is us. Yes. So we are going to sing a song that we're asking God to lead us. You know, this is the word, and we have a lot of stuff, of course. And some of it we may see it's right to us, but to God, he'll be like, nope, that's not right. So we are going to sing a song to ask God to lead us in the right way that will take us to heaven. Thank you.
Ufupisho unaoandikwa kwa mkono, ufupisho unaoandikwa kwa mkono. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Huandikwa juu au mbele ya jina la mtu, huandikwa juu au mbele ya jina la mtu, hutiwa kwenye haki ya barua na kwenye waraka, kuhusu lile lililoandikwa ndani yake, kuhusu lile lililoandikwa ndani yake. Hebu nitege sikio ndugu, nikueleze ufupisho huo huitwa saini. Hivyo basi elewa kwa kina sana. Leo nimeliweka wazi kwenu wasiojua jina lake Kristo. Saini niliyoweka
Saini niliyoweka na Mwokozi wangu.
Saini niliyoweka
Saini niliyoweka na Mwokozi wangu.
Na tena na tena
Na tena nimeiweka
mbele mbele mbele
mbele ya mashahidi wengi.
Saini niliyoweka
Saini niliyoweka na Mwokozi wangu.
Saini niliyoweka
Saini niliyoweka na Mwokozi wangu.
Na tena na tena
Na tena nimeiweka
mbele mbele mbele
mbele ya mashahidi wengi.
Tengwa mbali na maovu yote, na maovu yote, na kila aitwaye Mkristo huyo ni barua isomwayo na watu wote, kusoma matendo yake. Niongoze Yesu
Niongoze Yesu wangu
bandarini kule,
bandarini salama.
niongoze Baba,
Niongoze Yesu
Asante.